Na mimi kuwa kila mwaka mahakama huwa inaadhimisha Wiki ya Sheria kwa kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi na kuhitimisha kwa kuwa na Siku ya Sheria nchini ambayo ndio inayoashiria kuanza kwa shughuli za kimahakama kwa mwaka husika. Mwaka huu mahakama imekuja na kauli mbiu mahususi inayohusu Dira ya Taifa ya Maendeleo kwa Tanzania ya 2050. Sisi kama serikali na wadau wengine wa haki madai, nafasi yetu ni ya muhimu sana katika kufikia malengo makuu ya dira hiyo. Sote tunashuhudia mabadiliko chanya yanayotokea mahakamani ambayo yameitangaza vyema mahakama. Natambua kwamba wiki hii ya sheria itahusisha utoaji wa elimu kwa umma kupitia njia mbalimbali ambazo zitasaidia kuongeza uelewa kwa wananchi kuhusu huduma zinazotolewa na mahakama, ikiwa ni pamoja na taasisi za haki jinai, na hivyo kuwa chachu ya kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Nimeelezwa kuwa mada mbalimbali zitawasilishwa kupitia redio na madawati maalum. Wito wangu kwa wananchi wa Mpanda na Katavi ni kuitumia fursa hii adhimu kujifunza, kupata ushauri wa kisheria, kufahamishwa haki zetu na kuelekezwa namna ya kuzidai. Naamini kwamba maadhimisho haya yataleta mrejesho chanya kwa mahakama kutoka kwa jamii na tutashuhudia mabadiliko makubwa hususan katika utatuzi wa mashauri mbalimbali ya madai, ndoa, ardhi, kazi, mikataba mbalimbali ambayo baadhi yanahitaji tu kutumia njia ya usuluhishi. Nimeelezwa elimu hii itatolewa kwenye mabanda haya na taasisi mbalimbali zitahusika, ambapo mimi mwenyewe pia nimeshuhudia. Kwa jinsi mlivyojipanga, nitoe rai kwa wananchi wote wa wilaya ya Mpanda na mkoa wa Katavi kwa ujumla na vitongoji vyake kutembelea sehemu zote zilizoandaliwa kwa ajili ya kutoaji elimu ya kisheria nchini ili kujifunza mambo mbalimbali.
Kwa hiyo kama wizara kupitia kampeni hii tunashirikiana na wadau wote wa sheria katika viwanja hivi vya mkoa wa Katavi ambapo tutakuwepo kwa siku 10. Tunao wadau wa sheria wasiopungua 15. Ni nafasi ya kipekee kwa wananchi wa Katavi. Tunawaalika kushiriki kufika katika viwanja hivi kwa ajili ya kupata elimu ya kisheria, lakini pia wale wenye changamoto mbalimbali tunawaalika waweze kufika ili kupitia maadhimisho ya Wiki ya Sheria pamoja na kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia, basi kwa pamoja tuweze kuwahudumia na kutatua changamoto zao na pia waweze kupata elimu.
Kwa mujibu wa Dira ya Taifa ya Maendeleo, tunaambiwa kwamba miaka 25 ijayo Tanzania tutakuwa kwenye uchumi wa kati wa juu. Sasa kama tutakuwa kwenye uchumi wa kati wa juu, sisi mahakama na taasisi zote zinazohusika tutakuwa na maandalizi gani? Tunaambiwa kwa utafiti kwamba kwa mpaka miaka 25 ijayo ambayo ndio utekelezaji wa Dira ya Taifa ya miaka 25, sisi wa Tanzania tutakuwa mara mbili. Sasa kama tutakuwa mara mbili, ina maana taasisi husika, sisi kama mahakama na watoa huduma za madai, inapaswa tujipange. Na hata hivyo, kwa kipindi hicho tutajikuta kwamba mahakama zote au taasisi zote husika zitakuwa na matumizi ya juu ya TEHAMA. Kama sasa hivi tulivyo, tumemaliza utekelezaji wa dira ya miaka 25 na tunaanza utekelezaji wa miaka 25 baadaye, tutajikuta kwamba katika mahakama zetu hizi kwanza watu ni wengi sana, lakini pia Tutakuwa na matumizi makubwa ya teknolojia. Kwa hiyo tunahitaji kujipanga kwa kutumia takwimu hizo pamoja na Dira ya Taifa ya Maendeleo.